Na tukiketi hapa tukiwa tunasaidiana kuenda mbele, wewe governor umeniangusha. Wewe ndio mzee wetu wa sehemu hii. Wewe ndio nguzo na macho ya kuhakikisha kwamba wanasiasa ndogo ndogo wakiongea mambo yenye mepita kiasi, wewe ndio unapuliza, unamwambia mimi ni mzee, wacha nipunguze. Lakini kwa Kenya mzima na kwa hii mlima, wewe ndio unaweka petroli na kuongeza mafuta iende isonge mbele. Na unaweka petroli maneno yenye haiko. Kwa sababu wacha niwaambie watu wa Nyeri, msikie na mnisikie vizuri sana. Rigathi Gachagua sio deputy president wenu. Rigathi Gachagua ni deputy president of the Republic of Kenya. Ni deputy president ya Tana River, ni deputy president ya Isiolo, ni deputy president ya Elgeyo Marakwet, ni deputy president ya Kisumu, ni deputy president ya Western. Western hawana another deputy president in this republic. Kama nyinyi mnataka deputy president wenu ya village hapa nyumbani, mpange na Kahiga muongee yenu ya hapa nyumbani. Huyu Rigathi Gachagua, let Rigathi Gachagua go. He is not a leader of Mount Kenya. He was elected to become the leader of Kenya, not Mount Kenya. So when you pull back the deputy president of Kenya, na nyinyi viongozi wa sehemu hii, mnaenda kumleta kutoka Kenya mzima, mnakuja kumfanya akuwe ni kama deputy president ya Mathira. Mnamkosea yeye heshima na mnakosea Wakenya heshima kwa sababu wako na naibu rais yao. And I want to warn you people of Nyeri. When William Ruto was the deputy president of the Republic of Kenya, alikuwa anakuja kutembea huku na viongozi hawa wote including Rigathi Gachagua. Sisi tumesema muachilie Rigathi Gachagua, sisi tutembee na yeye Coast, tutembee na yeye Northeastern, tutembee na yeye Rift Valley, aunganishe Kenya. Nyinyi mnarudisha nyuma ati akuja aunganishe Mount Kenya. Hiyo ni kazi ya huyu Kahiga, yeye ni chairman ya magavana yote ya Mount Kenya. Wewe unafanya mambo yako ya kuunganisha Mount Kenya, mambo ya aspirants nini? Wachaneni na Rigathi Gachagua na William Ruto waunganishe Republic of Kenya. Wachaneni Rigathi Gachagua, msimuone kama ni ule kijana wa Mathira. Muangalie yeye kama ni naibu wa rais wa Mturkana, ni naibu wa rais ya mtu kutoka Kwale, ni naibu wa rais ya kutoka Busia, ni naibu wa rais ya mtu wa kutoka Kiambu. He is the deputy president of Kenya. And I'm really very sad. Tukifika mahali kama hapa, tunasikia watu wanasema mimi tuna defend mtoto wenu, mtoto yetu. Sasa hiyo sio mtoto yenu, ni mtoto ya Kenya. Alikuwa mtoto wenu akiwa